Alright, msikilizaji, unajulikana kama Zaiko Langalanga na kibao cha Bruce, kibao ambacho kinatuanzishia sehemu hii ya kwanza ya Nzembo ya Bakolo, ikiwa ni Tuesday edition. Kumbuka uko nami Agaltoto Maureen Achieng. Siku yako iko vipi? Ni siku nzuri zaidi. Kumbuka ni tarehe 17 mwezi Februari. Karibu sana msikilizaji. So every Tuesday tunaangazia swala la umasikini. Na hilo msikilizaji, most of the times ambazo tumekuwa na mazungumzo hapa studioni nanyi wasikilizaji wangu, nikakuuliza unadhani ni sababu zipi zinazidi kuchangia umasikini hapa nchini? Most of the people walikuwa wanasema ni umasikini. Samahani, ni ufisadi. One of the callers from Corner alisema kuwa ufisadi upo na usipopungua tutaishi kuwa masikini na umasikini hautawahi pungua. So hii leo msikilizaji, ningependa tuangazie swala hili la ufisadi. Ni njia gani ambayo ufisadi inachangia hali hii ya umasikini hapa nchini? Kando na hayo, tutakuwa tunaangazia pia mbinu zinazounganisha ufisadi na umasikini. Ni kipi kinaunganisha? For example, kuna kupunguzwa kwa huduma za umma. That is one of the examples, msikilizaji. Kuna pia kupunguza ama kupungua kwa ukuaji wa uchumi. Kuna athari ya regressive tax ambao watu wanaoishi katika hali ya umasikini hulipa asilimia kubwa zaidi ya mapato yao kwa hongo ndogo kwa ajili ya huduma za kimsingi ikiwemo huduma za afya, maji safi, shule kuliko matajiri. So msikilizaji, haya ni baadhi ya masuala ambayo nitakuwa naangazia muda usiokuwa mrefu, yako mengi zaidi. Tuko na sababu kama sita ambazo tutakuwa tunaangazia pale. Kando na hayo pia msikilizaji, tutakuwa tunaangazia athari kwa sekta muhimu. Na hizi sekta muhimu msikilizaji, tutakuwa tunaangazia elimu na afya. Kando na hayo pia tutakuwa tunaangazia miundombinu, yani infrastructure, kuhusiana na hali hii ya umasikini. Kumbuka msikilizaji, nilikueleza kuwa mwaka huu wa 2026 we won't concentrate much on kulia kuwa swala la umasikini lipo, ni kipi kinachangia na ni njia gani tunaweza tukafanya kujiondoa pale. So msikilizaji, nazidi tu kukaribisha, muda usiokuwa mrefu nitakuwa nazama ndani ya haya mazungumzo ya moja kwa moja msikilizaji. Ile kwa sasa ningependa nikupe kibao chake Fally Ipupa, kibao ambacho kinajulikana kama Lady Dee. Burudika msikilizaji ndani ya masafa ya 99.9 FM ukiwa nami Agaltoto Maureen Achieng. Kumbuka kando na burudani pia tunazidi kujifunza mengi zaidi ambayo yanazidi kutokea maeneo tofauti. Kumbuka laini zetu za simu ziko wazi kabisa msikilizaji, unaweza ukatupigia simu kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0710 6067 63 au pia samahani, nambari yetu ya simu ni 0710 606799. SMS line ni 0710 606763. Ukienda pale Facebook utakuwa unanipata pale Agaltoto Maureen Achieng, na ukiacha ujumbe wako pale kwa hakika nitakuwa na usoma. Kwa sasa tupate kibao cha Lady Dee chake Fally Ipupa.
Lady Dee, femme moderne. Oh. Lady Dee oyo Afrika, mwasi ya tembe. Malgré les hauts et les bas, elle est toujours là. Lady Dee aza spéciale na miso ya bato tout. Son cœur est plein d'amour, Lady Dee. Ça c'est une chanson pour toutes les femmes fortes. Salute ba maman, ba femme forte. Ata azangi ba moyen, elle reste forte. Lady Dee a dit que l'échec n'existe pas. Il n'y a que des apprentissages, c'est que la bouche dit. Miss indépendante, na vrai. Après toutes ces années, elle reste toujours fraîche. Yo kotomona zuwa,